Msimu wa korosho ndo umeshaingia, tutapokea wageni wengi au tumeshaanza kupokea. Sio kila mgeni unapompokea umuhifadhi bila kumjulisha kiongozi wako. Na zaidi sisi wageni tunaoongelea ni wageni kutoka nje ya nchi. Nakumbuka mwaka juzi nilipata watu tena wameajiri kwenye mabaa huko, Wanyarwanda, Warundi, wa Kenya, wanajiita Watanzania. Sasa naomba tuwe makini na hilo. Sawa? Mgeni yeyote anapofika sawa, we mkrimu, lakini toa ripoti kwa mwenyekiti wako wa kitongoji. Yeye atajua hiyo taarifa inaenda wapi, inafika wapi, tutafuatilia, tutajua. Kwa sababu sasa hivi kule upande wetu wa Msumbiji sisi ndo jirani zetu huku nchi ya jirani, hali sio shwari sana. Sawa? Kwa hiyo watu wanafanya majanga kule, anakimbia na huku wengine wana ndugu walikuwa huku, anakuja anasema mimi nakuja kwa ndugu yangu, kumbe kule kaacha ameshafanya maasi, anakimbia huku. Kwa hiyo niwaombe kwa hilo. Sawa, tumeelewana? Na kwa wale ambao sasa hivi labda anataka kwenda Msumbiji, anataka kwenda Kenya, Burundi, pita ofisini, utaratibu wa kutengeneza vibali ili usafiri tumeshauweka sawa. Wale wenye uwezo wanakuja, tunawaelekeza, wanapata, wanamalizia kwa Lindi, lakini ila kazi imeshakaa vizuri. Lakini swala la muhimu, na kama alivyosema afisa ardhi, linapotoka jambo la serikali jitahidini kuwahi haraka. Kwa hiyo wale wote ambao anajua kwamba hajapata namba ya NIDA, kama uliandika hujapata, njoo kwa mtendaji, atawasiliana na afisa NIDA ijulikani tatizo lako ni nini ili urekebishe. Sawa? Lakini watoto wenu hakikisha anapofikisha miaka 18 mwelekeze aje apate namba ya NIDA, wasiendelee kupata matatizo. Na nafikiri katika wilaya ya Liwale tumejitahidi, mnaongoza asilimia kubwa iliyopo sasa hivi tunapokea ambao ndo wanatimiza miaka 18. Wale ambao ni watu wazima zaidi, ukifika ofisini tunaanza kuweka na mashaka, kwa nini muda wote una namba? Si tumetembea usiku na mchana huku ili kuhakikisha kila mtu anabaki ana namba ya NIDA, kwa sababu tunapoelekea kile kitambulisho ndo kitakuwa cha kupigia kura, ndo hicho utatumia labda hospitali, ndo hicho utatumia TRA, kila eneo, kwa sababu wakiweka tu namba yako ya NIDA taarifa zako zote zinasoma. Tunaelewana wananchi? Kwa hiyo tusiwe tunadharau yale maelekezo yanayotolewa na serikali. Mimi nafikiri baada ya kusema hayo tumeelewana. Ambaye ana tatizo kwa swala la kadi, tulivyoambiwa bado zinachakatwa na mashine zao, nafikiri kuanzia ilipotoka korona ndo kulitokea matatizo, ndo maana kadi kama kadi zimechelewa kufanya nini kufika, lakini wako katika utaratibu wa kuzichakata. Ila kila mwenye namba atunze namba yake, ikipotea njoo kwa mtendaji, atapiga simu kwa afisa NIDA, afisa NIDA atawatumia hizo namba ziko kwenye mtandao.